Ukitaka kujua kwamba kuna mabadiliko mtaona. Wakati ulikuja hapa sikuwa nimechora hiyo mapu ya Kenya hapo.
Ehe.
Wakati nilichora hiyo mapu ya Kenya kwa hiyo mlango ya kiingilio, nikamaliza siku 3.
Nitakuwa nikiwaonyesha.
Na nilikuwa nimeambia watumishi hapo ya kwamba 2020 niliwaambia kwamba nitatembeza mpira inchi zote kote duniani. Baada ya kutembeza huo mpira dunia mzima, huu mkate wa shairi utaviringishwa, utaloweshwa na uchafu na uchafu na Wanakenya wenyewe. Na baada ya hapo mataifa sasa njia zitafunguliwa za kuingia katika nchi ya Kenya. Ukiona hapo utachukua hiyo ramani pia. Umeona nimechora nchi ya Kenya.
Ndaichukua, ndawaonyesha.
Nilipochora tu hiyo nchi ya Kenya jinsi ilivyo, sikuwa nimeandika kitu ndani.
Yeah.
Nikamaliza siku 3 nikashikwa. Na nikawaambia msiogope, niliwaambia nitashikwa. Na niliwapea tafsiri ya kwamba mkate ambao utaviringishwa ni mimi. Sasa naenda kushikwa, msiogope. Na ikatendeka. Nitarudi tu maana kazi ni ya Mungu. Hawa wanadamu wote ni kazi ya Mungu. Mahakama zote hapa duniani ni kazi ya Mungu. Hatutakosoa Mungu kwa jambo lolote. Na leo asubuhi imebidi niandike kwa mapu ya Kenya ndani, Africa, North America, South America.
Inakuaje? Nite Eric Mukabwa, tuko maeneo ya Tongaren na kando yangu tuko na Yesu. Najua mafans wangu walikuwa wanaulizia, mambo inafanyika, kwa nini usitembelee Yesu atuambie naye akoaje sasa hivi. Tuko na Yesu, atakuwa akituambia mambo mengi kuhusu mbingu, kuhusu duniani, na najua tutafurahi. Salamu za Yesu.
Amina. Jina ni Mwalimu Yesu wa Tongaren. Nashukuru Mungu kwa ajili ya uzima na umbali ambao amenitoa pamoja na wafuasi wangu wote waaminifu kwa ajili ya kazi yake Baba Mungu.
Yeah. Yeah. Amina.
Ninashukuru hata yale ambayo yametokea ni kazi yake Baba Mungu, maana Mwenyezi Mungu hawezi kukosolewa. Na pia nashukuru kukuja kwako ndugu Eric Mukabwa kutembea katika makazi ya Yesu wa Tongaren.
Asante sana. Amina.
Ni furaha iliyo kubwa.
Kwanza mimi kwangu ni kusema tu pole, kwa sababu tulisikia ulilala kwa baridi na watu ambao hawakujali.
Asante.
Yesu namna gani? Kwanza wakati ulikuwa ndani walikuambia hatia yako, hatia ilikuwa ni gani?
Wakati nilienenda kule, niliitwa, walileta summon ili nikaweze kuingia kule Bungoma, nikaweze kuwa na mahojiano na county commandant. Na katika hiyo hali nikaenda Jumatano ile iliyopita. Nilipofika huko tukawa na mahojiano mazuri, hata tulipotoka nje wanahabari walikuwa wengi. Nikaona county commander pia akaongea mzuri, hatujaona ndugu na hatia yote. Natumai katika vyombo vya habari mliona. Lakini akaniambia tena nirudi Alhamisi.
Yeah.
Niliporudi Alhamisi, sasa nikaona wakaniweka kwa gari tena watu hapo wakanipeleka kotini. Mashtaka ilikuwa ya kwamba sipeleki wana shule, wakasema ya kwamba wakati niliongea na county commander ilikuwa ni kwamba mahojiano yetu ilikuwa kwamba watoto walitaka kujua kama watoto wanaenda shule, kama watu wanaenda hospitali. Nikasema hospitali ni kazi ya Mungu. Kila kipawa kilitoka kwa Mungu. Daktari ni kazi yake Baba Mungu. Na watoto wanapoenda shule pia kusoma ni sawa. Kama ukikosa kusoma, utasomaje Biblia hata? Ni ngumu. Basi hayo ikawa hivyo. Lakini nilipopelekwa kotini, hayo mashtaka hawakuniandikia hayo, wakasema ya kwamba mashtaka yenye waliniandikia ni kwamba nikaweze kupimwa akili. La pili wakaniandikia ya kwa siku ya kwanza ya koti walinisomea hiyo mashtaka Alhamisi. Nipimwe nini? Akili.
Akili.
Wakasema tena nirudi Ijumaa kotini tena kesho yake. Nikaona wameongezea neno ya kwamba watu watanipika mawe, ni kama wananipea ulinzi. Lakini nikaona kazi ya Mungu haikosolewi. Hata hao wote niliwasamea, maana mimi nikiwahukumu naye Mwenyezi Mungu atahukumu nini.
Okay.
Asante.
Na we ulilala huko, ulilala seli siku ngapi?
Nililala huko tangi siku zinakaribia siku 7.
Kusajili ulilala huko.
Silikuwa siku zinakaribia 7 hapo.
Mahali pa kulala uliekewa mahali, ulitengewa mahali pa kulala ama ulilala na wafungwa wengine?
Nashukuru siku ya kwanza nikakaa na wafungwa wengine tukifinyana hapo ndani, lakini maafisa wakakuja wakanitoa hapo wakanipa rumu yangu peke yangu.
Lakini nikashukuru, na hata walikuwa wamenipenda, hata walikuwa wanapika nami picha karibu wote tu, nikashukuru Mungu.
Chakula ulikuwa unakula chakula aina gani?
Chakula walikuwa wananiletea chakula huku nyumbani nikikula. Pia wale maafisa pia wengine walikuwa wakijaribu kidogo wananiletea yako maziwa, wananunua maziwa ya tupaketi nikikunywa. Na nikafurahi, nikasema Mungu ainuliwe.
Amina.
Na nikasema wale maafisa wa kule Bungoma pia wabarikiwe. Maana ni kazi yake Baba Mungu. Na kazi ya Mungu haikosolewi. Asante.
Kwako wewe tulikuona kwa laini wakati unapelekwa kotini na ulikuwa kwa laini pamoja na wafungwa wengine. Hilo jambo wakati unaona uko karibu na wale watu wako na makosa na wewe huna makosa, ni nini ilikuwa kwa akili yako?
Si kuona vibaya. Maana kila jambo, kumbuka ya kwamba thawabu hujaribiwa katika tanuru ya moto, na wale wanaokubaliwa na Mungu katika tanuru ya aibu. Niliona ya kwamba wacha kazi ya Mungu itendeke, maana Mungu ni mwaminifu na Mungu hakosolewi.
Okay.
Sikuwa na shaka yoyote hapo.
Ulikuwa unaulizwa maswali na wanahabari na kila swali ukiulizwa ulikuwa unajibu, ulikuwa unapeana jibu la verse na chapters. Hiyo ina maana uliogopa ukiuliza kibinadamu labda unaweza sema neno ambalo linaweza likakunasa ama.
Asante. Naweza kuwa nanena hayo maneno yenye yeko kwa verses na yawaumize watu. Ni heri wajue kwamba kila kitu kinachoongelewa hapa duniani kimeandikwa katika kitabu cha sheria.
Okay. Na wakati umefika mbele ya mahakama, umesomewa mashtaka, ulipewa nafasi ya kujitetea?
Sikupewa nafasi ya kujitetea. Maana vile nilisema jua na mwezi watakuwa lawyer wangu, hakika walionekana. Hata nikashukuru yule mheshimiwa Wajackoyah akakuja pia akanipa, tukaongea naye, na akapikia Eugene Wamalwa pia simu akaongea nami, akapikia na wakubwa wengine tukaongea nao.
Yeah.
Na nikafurahi, nikasema Wajackoyah mahali alipo na kundi lake pia wacha wabarikiwe.
Yeah.
Licha watu wanalalamika kwa nini nilikuwa na Wajackoyah.
Yeah.
Nikawaambia nyinyi wenye mnalalamika, hata Wajackoyah ataenda mbingu na nyinyi mkose kuenda.
Yeah.
Kwani mlitakaje?
Yeah.
Kwani si mwanadamu?
Si binadamu, yeah. Hapo hapo tu tukibaki hapo kwa Wajackoyah na Eugene Wamalwa, tunajua hawa ni wanasiasa na wanaweza kuwa pia ni baadhi ya wanahabari ama ni watu ambao wanatafuta kuonekana wakifanya kitu fulani. Na ukiangalia Yesu before asulubishwe akaenda, tuseme na Yesu mwenye amerudi tunajua ambaye ni wewe. Yesu alikuwa anakaa mbali na watu kama hao. Wewe kwako unaweza, hatuwezi kuchukua wewe vibaya. Huwezi ona kama hawa watu walikuwa wanataka umaarufu kupitia kwako wewe ama walikuwa na nia gani?
Asante. Kumbuka ya kwamba chuma hunoa chuma, na kazi ya Mungu jinsi ilivyo ni ajabu na ni miujiza. Wao ni wanasiasa ndio, sikatai.
Yeah. Yeah.
Hicho kipawa pia wamepewa na Mungu. Kama hangelikuwa Mungu haiwezekani. Maana wengi wametamani wakuwe wa MCA, ma governors, ma MPs na mawaziri, women reps, lakini imeshindikana. Unanipata?
Nakupata vizuri.
Sasa naona ya kwamba hapo hakuna hatia yote. Sawa, wakati unapoona mvua ikinyeshea inji, hata wala ambao wameangamiza watoto wa watu, wale walio na manyoka na wameweka watoto wa watu, wala ambao ni waisi, wala ambao ni majangili, ambao ni wajambazi, utaona ya kwamba pia mvua inawanyea tu.
Inaonyesha, yeah.
Kumaanisha kwamba Mungu ni mwaminifu siku zote.
Umekuwa na changamoto licha kuwa wewe ulikuwa unajua kazi ya Mwenyezi unaendeleza venye unasema Baba alikutuma, unafanya kazi kwa uhakika na umepitia mawimbi. Labda tutaona mambo zaidi ya yenye ulikuwa unafanya ama ni moto utapunguza.
Kazi ya Mungu itaenenda mbele.
Kuna baadhi ya mabadiliko tutaona ama bado
Ukitaka kujua kwamba kuna mabadiliko mtaona. Wakati ulikuja hapa sikuwa nimechora hiyo mapu ya Kenya hapo. Wakati nilichora hiyo mapu ya Kenya kwa hiyo mlango ya kiingilio, nikamaliza siku 3.
Nitakuwa nikiwaonyesha.
Na nilikuwa nimeambia watumishi hapo ya kwamba 2020 niliwaambia kwamba nitatembeza mpira inchi zote kote duniani. Baada ya kutembeza huo mpira dunia mzima, huu mkate wa shairi utaviringishwa, utaloweshwa na uchafu na uchafu na Wanakenya wenyewe. Na baada ya hapo mataifa sasa njia zitafunguliwa za kuingia katika nchi ya Kenya. Ukiona hapo utachukua hiyo ramani pia. Umeona nimechora nchi ya Kenya.
Ndaichukua, ndawaonyesha.
Nilipochora tu hiyo nchi ya Kenya jinsi ilivyo, sikuwa nimeandika kitu ndani.
Yeah.
Nikamaliza siku 3 nikashikwa. Na nikawaambia msiogope, niliwaambia nitashikwa. Na niliwapea tafsiri ya kwamba mkate ambao utaviringishwa ni mimi. Sasa naenda kushikwa, msiogope. Na ikatendeka. Nitarudi tu, maana kazi ni ya Mungu. Hawa wanadamu wote ni kazi ya Mungu. Mahakama zote hapa duniani ni kazi ya Mungu. Hatutakosoa Mungu kwa jambo lolote. Na leo asubuhi imebidi niandike kwa mapu ya Kenya ndani, Africa, North America, South America, Asia, Europe, Australia. Kumaanisha kwamba mapenzi ya Mungu yanatendeka duniani kama mbinguni.
Yes. Na wakati umekuwa siku zenye umekuwa gerezani, kama sijakosea, tuliona malaika Benjamini.
Benjamin.
Alimlalamika sana. Akasema siku ambazo Yesu ametoka kwenye hii boma, mambo yamebadilika, yamekuwa tofauti vile kawaida. Hapo unasema nini? Ama alikuwa anamaanisha nini akisema boma limebadilika? Like wewe kama haupo kwa boma hakuna kitu kinaweza endelea.
Asante. Hapo nashukuru Mungu, maana kumbuka ya kwamba hata maandiko yanasema ya kwamba mke na mume ni mwili mmoja. Na katika kitabu cha Mhubiri kuna mahala ambapo pameandikwa ya kwamba wawili ni nguvu, maana mmoja akianguka mwingine atamuinua. Sasa yeye kunena hivyo alipaza sauti. Nayo ni kazi yake Baba Mungu. Na kumbuka ya kwamba hiyo hali jinsi ilivyokuwa ni ukweli. Maana hapa wewe mwenyewe wakati unaingia, hata unaona mwalimu ana ng'ombe tu moja hapa. Wakati nimeingia unaona nakuja tu kwa pikipiki, hata
Yeah, kweli, kweli kabisa.
ya kulipia tu.
Pikipiki amelipa nikiona kabisa kabisa.
Haya, ukiangalia maisha yangu ni kawaida na watu wengine. Sasa kulingana na hiyo hali utaona ya kwamba sijajiinua ya kwamba ni chipepe. Hapana. Na sina hela kama watu wengine wanavyofikiria. Hela nilizonazo nilisema hata ni nywele na ndevu tu huenda na kope za macho hizi.
Nimetumiwa video mbili kwenye mtandao ukilalamika. Na nikasema nitakuuliza hivi, ulikuwa nikinukuu umesema wanahabari ama wewe si content creator, wanahabari wanakuja kwenye boma yako na wakuachii sukari ama wakuachii something ile kama sadaka ama nini.
Kweli kabisa. Hiyo ni ukweli.
Tunaweza sema hawakuachii kwa sababu watu wanatarajia Yesu awabariki badala wao kumbariki.
Kulingana na hali jinsi ilivyo, kumbuka miaka 2000 iliyopita katika Israel, malango ya Jerusalem ilijengwa na wenye moyo mnyofu, moyo safi. Nayo kazi ya Mungu ilitendeka.
Yeah.
Hapa Kenya pia Jerusalem inaenda kujengwa na wenye moyo safi na wenye upendo, wenye uchaji wa Mungu, wale wasio natoa lolote, maana mkono unaotoa unabarikiwa.
Ndio unapokea.
Hata nyakati za Abraham na Melkisedeki wanasema hivi, nalikuweko hata miaka ile, nalikuja kwa njia ya Melkisedeki. Na Abrahamu akasema ya kwamba nikibarikiwa nami nitakuwa nambariki Melkisedeki. Sasa mwalimu Yesu kubarikiwa hakuna shida, maana ni kazi ya Mungu.
Wow. Yeah. Yeah.
Hata wakati ule familia ya, vile nilikuwa katika umbo lingine kule, uliona ya kwamba hali ilikuwa ya kwamba huyu mwana wa seremala wa Yusuf na Mariamu, kuna mambo gani ambayo inaendelea? Familia hiyo hiyo tu.
Yeah, nakupata vizuri.
Hata paka wakasema alizaliwa katika hori la ng'ombe. Unajua maana ya hori la ng'ombe? Mahala ambapo yani ni mahala ambapo watu wamedharau, pachafu, ndio hori la ng'ombe.
Mahali ng'ombe bachafu. Yeah.
Vile watu wanadharau Luhohwe, wamedharau Tongaren na hawajui ni kazi yake nani? Baba Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Nataka kuambia Wakenya wote ya kwamba hii ni kazi ya Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye aliwaumba nyie wa Kenya na dunia mzima. Nami sitatangua hata nukta moja katika kitabu cha sheria, maana ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Yeah. Amina.
Na hiyo tu tukibakia pale kwanza, kuna hizi media zinaitwa mainstream. Mainstream ndio wamefanya kazi kwako kuweza kukupepeza kila mahali na kila mahali. Ukiangalia content creators wa YouTubers hawajakuwa na uwezo kwa sababu hawana, sisi YouTubers hatuna pesa kama mainstream. Na mainstream ndio wamekuwa wakichukua everything, like kila kitu ya Yesu wa Tongaren. Nafikiri mtazingatia kwa sababu mimi najua mko na mihela mingi. Mkikuja Tongaren, mkikuja Lukhokwe, mkikuja na pesa. Sisi ndio tumefungua machannel juzi, tunatafuta pesa na tukipata tutaleta sadaka kwa Yesu, kwa Yesu wa Tongaren. Watoto wako hapa kunywa maji, wakunywa sukari imepanda na maisha ikuwe mazuri. Mwisho wa siku lazima tukunywe, lazima tukule. Before tuendelee.
Na hata nimeshukuru leo kuna watu ambao miti ambayo imenipigia simu ati
Wema TV.
Wema TV. Wamesema Yesu tutakuja huko magari matatu na ikiwezekana tunakukujia na pikipiki. Na nikasema huenda nyinyi ndio mtakuwa wa kwanza sasa. Maana Yesu hata hana baiskeli.
Amina. Amina. Hana hata baiskeli. Ni vizuri.
Sasa wamesema wanaweza kuja Jumamosi hii. Hata ukiangalia ndani kwa kanisa hakuna viketi.
Yeah, na wakuje. Kweli najua, nimeingia huko nimejua.
Hata sijaona wenye wanaingia hapa na magari hawa na habari wakuja na viketi waletee Yesu hata viketi 20 kwa kanisa.
Watu wasikae chini.
Sasa inatakana watende, maana mkono unaotoa huo mkono unabarikiwa.
Amina. So
Ama walitaka Yesu atokee kwa watu matajiri?
haijaandikwa.
Haiwezekani. Haijaandikwa hivyo.
So tukiendelea hivyo najua litatimia hilo kwa sababu tuna imani.
Asante.
Naona huwa mnapendeza sana wewe na timu yako, malaika wote. Nataka nijue utaratibu wa hizi nguo zenu. Huwa zinafuliwa aje, nani huwa anafua na kuna masharti ya kufua hizi nguo zenu?
Asante. Nguo zangu kama mwalimu Yesu anayevua hizi nguo ni Nabii Benjamin. Anapika pasi na hizi nguo kushona kwake tunapata mafunuo kutoka mbinguni. Tunaamuriwa tushone. Na kitabu kuhusiana na mavazi matakatifu ni Kutoka 28 mstari wa kwanza hadi 5. Na huyu Nabii Yuda amekuja akaosha mavazi, kila mtu anaosha mavazi yake.
Hizo ziko pale ni za Yuda.
Ni sa huyu Nabii Yuda mwana wa Yakobo.
So kila mtu anajifulia mavazi yake kando na zako.
Mavazi yake.
Benjamin ndiye anafua. Na pia Benjamin anajifulia zake.
Yake.
Tuseme Benjamin hayupo na nguo za nafasi zifuliwe, nani anakabidhi mamlaka ama lazima zimngoje?
Sasa hako ataenda wapi? Yeye yuko.
Anaweza kama leo hatujamuona anaweza kuwa
Wameenda kisiwa na wale wa CTF ya Mkuyuni, kina Dan na Immaculate, wamepeleka msichana shule Nabii Enoka.
okay. Kwa injili pia. Okay. Okay. Wow. Tuko na Yesu wa Tongaren na ametoka ndani na yani ana furaha sana. Nilikuwa nimeuliza baba mkwe wako swali. Nikamuuliza vile tulikuwa tunaona Yesu alikuwa anakasirika, lakini tunaona kwa umbo hilo hilo wewe unafanyia mambo machafu sana, mambo machafu. Lakini tukikuangalia vile unaongea, hata kama tunaona hasira ndani, tunaona uko na moyo mwepesi sana wa kuongea maneno ambayo tu bado inafurahisha watu. Hiyo ni hekima kutoka wapi?
Hekima kutoka mbinguni. Siku moja naliona katika maandiko, sijui kama nitapata huo mstari hapa kidogo. Na hayo maandiko ni ajabu sana. Nilipokuwa nikichunguza, maana utaona ya kwamba mwenye hekima hata ichukia sheria, lakini mnafiki juu ya sheria ni kama mashua kwenye mawimbi. Sasa mimi ningekuwa mnafiki unaona ingekuwa kama mashua kwenye mawimbi.
Yeah.
Mungu akosolewi kwa kazi yake. Hekima hutoka kwa Mungu. Maana tangu uumbaji, mwanzo wa uumbaji, hekima alikuwepo tangu mwanzo. Amina.
But kwako wewe unaona vile mahakama ilichukua ilikufanyia haki?
Ilifanya haki maana sikupatikana na hatia. Hata lija nilipelekwa nikapimwa akili. Nikashukuru Mungu, nikasema leo katika nyaraka watasema wanadamu walipeleka Yesu kwa kipimo cha akili katika kisasi hiki.
Na wakapata uko timamu kabisa.
Niko sawa kabisa.
Mpaka malaika, lakini hawakupeleka malaika wako wote.
So unajua hata hospitali Bungoma watu walikuwa wengi mpaka nikaona masisters wakanifuata mbio, wanataka wachukue picha, wakasuliwa na maaskari. Hata hapo ndani nimekaa, madaktari wananioje, lakini mlango wamefunga.
Yeah.
Watu nje, madaktari na masimu, watu na wagonjwa walikuwa wengi.
Mwisho wanasema huyu mtu ni timamu kabisa.
Mpaka nikaona wale wakubwa wakakuja wakauliza madaktari, daktari, ama kunako mlango huku nyuma tupitishie Yesu. Huku nje kumefurika. Nikasema sasa mtu mwenye akili pungwani, watu wanaweza miminika hivyo kweli?
Hapana.
Mungu ni mwema.
Asante.
Na Awasamee wote maadui zangu.
Amen. Kuna masuala ya Shakahola. Najua yamekufikia.
Mambo ya Shakahola, huyo mwenyewe aupepe msalaba wake. Maana hiyo ni hatia kubwa sana. Jambo ambalo haliwezi kufikirika na mwanadamu aliye na hekima itokayo juu mbinguni. Siliona ikampelekea hata Ezekiel akawekwa ndani.
Yeah.
Lakini ukiangalia Ezekiel mahubiri yake inaleta hata watu kwa njia.
Yeah.
Inatoa watu kwa kiza. Unaona? Sasa huyo amepatikana. Na hiyo ndio ilifanya hata mimi nikashikwa. Unapoangalia area hii kuna msitu wapi hapa kwa Yesu? Hakuna msitu.
Hakuna msitu hapa. So ni dhahiri wewe na Ezekiel muliwekwa kwa ndani vile Ezekiel aliwekwa ndani?
Na kwa nini So unaona Ezekiel aliwekwa ndani. Kwa nini?
Ndio nataka nijue.
Huenda yule mpinzani mshtaki wa wanadamu alikuwa anaona Ezekiel ni kama pia anafanya roho za watu wengine zinakombolewa. Huko wanaingia katika kikanja cha Mwenyezi Mungu. Unanipata? Hata pia nilikuwa nasikia wanasema Awori pia nitakana ashikwe. Nilikuwa nawaona kwa mtandao nikasema hii ni nini? Na nikasema kama maandiko yanasema hukumu itaanzia madhabahuni. Mbona sasa haya yote yatendeke?
Na niliona Khalwale akishtumu
akisema baada ya Yesu.
Mimi kama sijui kama nilisikia vizuri.
Kumbe uliona. Mimi niliona.
Khalwale alisema kama ni kutafuta, kama ni watu kuattack Yesu wa Tongaren, then waanze na watu kama Awori.
Mimi nilisikia
Kwa sababu Yesu wa Tongaren hana kitu.
Hiyo labda amesema hivi karibuni.
Kwa bunge.
Lakini hapo nyuma ama wenye wanaandika kwa mitandao huenda.
Yeye alisema kwa bunge.
Lakini niliona tu baada ya Yesu kuchunguzwa, Awori achunguzwe. Lakini unajua Mungu ni wa ajabu sana. Ukiangalia Awori jinsi anavyohubiri pia Injili.
Ya, alisema baada ya wewe kuchunguzwa wasiwache Awori kwa sababu Wasiwache Awori kwa sababu wewe unafanya injili na hauna kitu.
Wasimuaje.
Lakini wale ma big fish wanawachwa hawachunguzwi na wanachukua mtu ambaye anahubiri injili hapa chini na hana kitu, wanamtafuta kuwa ni muongo. Wewe huoni kama alikuwa anakutetea?
Hiyo sasa ndio nimesikia kwako. Iwapo alikuwa ananitetea haina upaya wote. Lakini kumbuka ya kwamba hata Awori anahubiri mzuri sana. Mara nyingi analeta watu kwa Mungu. Mahubiri yake ni sawa.
Okay.
Mimi kwake sina dosari yoyote.
Kuna ujumbe.
Anajaribu kutokomeza dhambi ndani mwa watu. Na nataka kusema hivi, watu wa Awori pia ambao wao wanakuja hapa kwa geti na gari, wanasimamisha mtambo, wanaanza kunitusi, hiyo ni mbaya.
Kuna ujumbe.
Waige mfano mzuri kutoka kwa Awori.
Wanakutusingi?
Kuna wenye walikuja hapa na gari, kuna mwalimu hapa ng'ambo, niko na wafuasi hapa. Alikuja hapa wakaanza kusema Yesu gani mwenye ameoa, mpaka wanaongea mambo machafu machafu. Na waniogopi, hata naenda kuwapita hako tu, nacheka lakini hawashtuki. Sasa naomba ya kwamba waige mfano wa Dr.
Wa mtumishi wao
Awori. Wachukue hiyo hekima aliyo nayo. Maana kazi ya Mungu haichunguziki na macho ya mwili ila wale walio na roho.
Amen.
Pia wapo kuna watu watasikia huu ujumbe. Kuna mkasa yeye area. Huyu mkasa anaitwa Joseph. Anatembea akinitangaza mambo ya kwamba alikuja hapa mimi nikatoroka. Alafu anaambia wafuasi wangu tumengoja tu Nigeria ndiye atammaliza. Sasa mimi nashangaa huyu mkasa mbona hajakujaka hapa? Sijamuona na ananitembeza hata anaambia yani na ni jirani.
Face to face.
Hiyo nataka nimtaje tu asikie. Namwambia wewe Joseph Mkasa umenikosea. Nitakushtaki kwa Mungu kunitembeza kwa mambo mabaya. Uchakuja hapa na unatangaza ya kwamba nimejificha. Nilijificha wapi kama OCPT wa Mkuyuni, Matamu OCS wanakuja sijifichi.
Wanakupata.
Mbona wewe Mkasa tu nijifiche? Ama nilijificha nimetoka kwa vitu ambavyo hako navyo. Inaonekana anaongea parepo. Hiyo ndio mbaya kabisa. Na anaendelea kuongea, anaambia wafuasi wangu tumengoja Mnigeria akuje yeye ndiye atammali. Sasa nimekosea yeye nini? Mnigeria ndio nini? Na nimepita Nigeria, niko Korea Kaskazini, Kusini. Niko Cyprus, niko Haiti, Australia, visiwa vyote nimetembea. Aliongea mbaya. Wacha Mungu amhurumie pia.
Amen.
Aliongea mbaya sana. Na anaendelea kuongea sasa, haitakikani mambo kama hiyo. Mimi napenda ukweli. Alafu ananitembeza nilitoroka.
Madam Chief wamekuja hapa Rose, sijui anaitwa Mkite ama nani, na Chief Leonard, sijawatoroka. Na yeye ni mkasa tu jirani, nimemtoroka nini? Nini yenye natoroka yeye?
Tumwache.
Alafu ananitembeza mambo, oh. Angenisaidia lakini. Oh, aka kama mtoto kameanza tu chozi, kamesaliwa kama nimeona. Sasa nikaona hiyo inaonekana ni wifu. Hiyo roho ndio mimi nilikuwa nasema ni mbaya sana. Lakini namuombea Mungu amsamehe. Si ni kweli?
Yeah.
Asante.
Tukimalizia mwisho kabisa, ulikuwa pale gerezani. Kuna roho wa Mungu alikukujia akakwambia kitu?
Roho wa Mungu alinijia akaniambia kitu, mwanangu, usiwe na wasiwasi. Hawa watawala wote ni kazi ya mkono wangu. Hawa wakuu wote wa Bungoma ni kazi ya mkono wangu. Usiogope, kazi ni yangu. Akasema, Baba, jinsi ulivyonena sina wasiwasi yote.
Amen.
Amina.
Wow, niite Eric Mukabwa, tumekuwa na Yesu wa Tongaren. Yesu, mimi nakuheshimu sana.
Nashukuru.
Na kila mara nikiona utulivu wako huwa na pia mimi inanifanya ninyenyekee sana.
Mungu ni mwema.
Labda kuna jambo sijakuuliza unahisi unaweza ongea na Wakenya, nafasi ni yako, unaweza ongea.
Mimi natakia wana Lukhokwe wote na wana Tongaren heri na fanaka katika maisha yao, watokapo waingiapo wabarikiwe.
Amen.
Mungu awalinde dhidi ya maadui ambao wanawavisia kwa njia ya siri. Na hata wale ambao wamewekwa kwa miungu kwa njia ya siri. Wengine wamesukumiwa magonjwa, wamesukumiwa laana ya kutobarikiwa, wamesukumiwa laana ya kufunga hata wasiwe na ufugaji. Wengine wamesukumiwa laana ya kutokuwa na wasawa. Wengine wamesukumiwa laana ya mwili kuwa na akili tahira. Hiyo mesa imekeuzwa, wapokee uzima utokao juu mbinguni kwa nguvu zake Baba Mungu, maana Mungu ni mkuu.
Amina.
Asante. Nilikuwa nataka uneneko na dada, huyu ni tata yangu.
Okay.
Utakuja nyuma huku, simama nyuma, maana wacha simamia kutu asimame.
Kuja tu na kuja tu. Kuja tu na kuja tu hata.
Asante.
Kuja tu hapa kwa hii kiti yangu pia unaweza kalia hapa. Ukaongea tu.
Alikuwa amechukua muda mrefu miaka bila kuingia hapa.
Ongea tu.
Leo pia ameingia kwa ndugu Yesu.
Ehe, wewe tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Evelyn Barasa.
Evelyn Barasa. Wewe unamfuata mara ngapi?
Huyu sasa mimi ndio namfuata.
Ndio nimemuuliza unamfuata mara ngapi?
Ni mara moja tu.
Oh, ni yeye alafu wewe. Nyinyi mlilelewa aje, maisha yenu ilikuwa namna gani?
Maisha yetu kulingana na huyu ndugu yangu alitoka mbali. Hata kama mimi mmoja wa mwenye namfuata, nilishukuru Mungu kuwa mtumishi wa Mungu kwa sababu alitoka umbali. Hali yenye alipitia, alikuwa mgonjwa kidogo. Hata hakuwa anakula. Kama mimi dadake nikija hapa alikuwa ananiambia umbali wenye nimetoka nashukuru tu Mungu. Alafu si mimi kama dada yake vile nilimuona kweli alitoka umbali. Na ni neema tu ya Mungu kufika mahali ambapo alipo saa hii.
Wakati amekuwa kijana mkigrow pamoja mkielewa, mlikuwa mnajua mko na Yesu katika hii boma?
Tulikuwa hatujui. Ni neema tu ya Mungu.
Kweli.
Ni neema ya Mungu kabisa.
Na wakati msasa alikuwa anataka kutoweka, sijui kama ulikuwa akisema ona Yesu kwa boma yangu. Na sisi tulikuwa watoto na anaonyesha upepo tu.
Alikuwa anasema baba alikuwa anasema hivyo?
Baba yangu.
Alikuwa anasema aje?
Baba yangu wa kunizaa tulikuwa tunafuatana tu, tulikuwa darasa moja.
Siku yenye mama alikuwa amekufa.
Unajua Alisema maneno.
Alisema nini?
Na ndio sasa ndio naona sasa.
Watu wakasema ameharibika kichwa.
Hebu nukuu underline venye tu mzee alisema.
Alikuwa anaonyesha upepo wa.
Mzee, unajua sasa mzee alikuwa mgonjwa kabisa. For at least ilikuwa around 3 years. Alafu mama naye ugonjwa wake ukaanza tu jioni, mama akakatika tu ghafla. Alafu tukaona sasa mzee Asifu amechanganyikiwa vile mama alikufa. Kaanza kuongea maneno kabisa. Ati nimeona nika hapo kwa boma langu, lakini nimeona kuna ulimwengu countries nyingi ambazo zitatoka nje ziko hapa. Ati mimi nimeziona ziko hapa, ati na New Jerusalem itajengwa hapa. Si tulikuwa kama class 7 hapo. New Jerusalem iko kwa boma langu.
Ilikuwa 96.
It was 96. Hapo tulikuwa 6.
Akaanza kuonyesha, niliona chomba kumbe alikuwa akisema nimeona Yesu. Naona Yesu.
Alisema
Sasa anaonyesha yeye akionyesha wewe uone. Naona Yesu kwa boma langu.
Wewe uone, lakini
Yeah.
Ati watu hii boma mtapea watu chai mtaweza.
Ati New Jerusalem iko kwa boma langu.
Ni wengi mataifa. Na akasema ona malaika Mariamu wa mbinguni. Ona malaika Yusufu.
Sasa
Akasema ona mataifa vile yanakuja. Na mimi nilikuwa katoto tu.
Wow.
Tulikuwa hatuelewi.
Lakini hakuwa ananionyesha mimi.
Hata huku unajua anything.
Hatukuwa tunajua.
Wow. Wow.
Lakini kuna watu kumbe walikuwa na hiyo shuhuda wananiambia ati na alikamaliza siku chache sana na akatoweka pia.
Wow. Oh, pia akaaga.
Ayo pia akaaga.
Wow. So
Hata kuna watu aliwaambia walikuja wakikimbia wakisema ameharibika. Akaambia wewe usipoacha wizi maisha yako inaenda kukatika.
Okay.
Urudie Mungu. Kweli wengine walichomwa tu. Akaambia mwingine wewe usipoacha kutembea tembea hii na maredio makubwa makubwa unaenda kumaliza shamba yako eka 11. Kweli shamba iliisha.
Wow.
Na kuchukua muda wakati wenye watu wamekimbia wanakuja kuona ati huyu kichwa kimeenda.
Akaenda.
Wow.
Hata mimi kwangu nilikuwa najiuliza ama ile ndoto yenye ilikujia kwa baba sasa ndio imepitia kwa mtoto wake ama nini?
So tukimalizia tu, unaambiaje ndugu yako kama Yesu mmemshika mkono, unamwambia aje kulingana na vile mambo inaenda mitandao, vile watu wanaongea, wewe unamwambia aje kama dada yake?
Kwanza kama mimi dada yake, advice ya kwanza, watu wenye wameongea mengi kwako, we kama mtumishi wa Mungu ukaweze kuwasamea.
Amina.
Ni kuwaombea tu msamaha kwa Baba Mungu. Kwa sababu
Yesu ni wa msamaha siku zote.
Alafu endelea tu kuitimiza kazi ya Bwana. Kazi ya Bwana akikupea na ukiacha utarudi tena kwa giza. Lakini nakuombea tu uendelee tu kuwa kwa mwanga. Nuru ikaweze kuwa juu yake.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen. So natumai nimekupatia nafasi mzuri. Hakuna neno tumefungia nje, si kweli? Yeah, okay.
Asante.
Asante.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Unajua Waluhya lazima tusalimiane tukimaliza.
Asante.
Barikiwa sana.
Asante.
Haya, niite Eric Mukabwa, tuko maeneo ya Tongaren na Yesu wa Tongaren, tumekuwa na dada yake. Shukran, shukran, shalom, shalom.
Amina.
Amina, amina.
Asante.
Asanteni.
Asante.
Furaha kubwa sana. Hawa wamechelewa.